Aje mziki wewe?
Nisisikie masikio yangu mimi yanazuguyugu.
Wewe nikuwekee nyimbo ya Stars
Mimi sio sawa na wewe.
Sijasikia.
usikie.
Kumbe nyimbo ya Stars.
Sijasikia, nisikilizisheni.
Unasikia mziki huu?
Kaweka nyimbo ya Ngogo.
MZARAMO vipi?
Kaikwa poa, mambo yanasemaje?
Safi kwema.
Shwari mzima sana sana.
Furaha imetawala.
Unaona Shaksi Mamuya tunayo yuko hapa, lakini Jimmy Kindoki yuko hapa.
Kwa zangu from Stars Supporters,
Umeona huyu ndo Stars supporter huyu, mwenyekiti wa hamasa kwa wanawake hatari na wote ndo huyu.
mwenyekiti wa hamasa Stars Supporters chini ya mwenyekiti Karigo Godson Karigo na makamu wake Zioka.
Mtoto wake Karigo ndo huyu mtoto wake. Kwa hiyo lakini na sie kama unavyotujua, utatoa utoi. Sie tumekuja hapa kutaka hizi pointi tatu na sio kutaka kingine chochote, pointi tatu tu. Yule anayosema mpira haukuwa mzuri, huu mpira ulikuwa na mbinu. Wale waliokuja sio mkokonokwa, wamejipanga, wamekuja pale, ndio maana ukaiona imewekwa mijitu ya ghorofa. Mijitu minene minene imeshiba inaingia. Ndio maana unaona pale kocha alichokifanya akaweka watu warefu watupu ndani ili zile kona zisitusumbue. Zikipigwa kona basi waruke. Na kweli umemuona Bakari Nondo alikuwa anaenda, lakini naye Dickson Job unajua na yeye mfupi kama Shamshama, lakini naye alikuwa unashangaa anaenda juu. Unaona mpira unaokuja kwake kokote anafanya marking ya juu, anapiga kichwa inaondoka. Kwa hiyo ule mstari wa nyuma wameweza kumudu kwenda juu. Ibrahim Bacca unamuona anaenda juu. Abdi Banda alikuwa mzuri, chini sio mzuri, lakini juu alikuwa mzuri. Unaona mipira inayokuja ya juu anapiga kichwa. Kwa hiyo kiufupi tumefurahi, lakini ukimwangalia Kibude leo kawashangaza watu. Tumeshangaa kiwango kimezidi zaidi na zaidi.
Hatari vibaya mno.
Alikuwa ananyumbulika.
Vibaya. Yule Rasta leo anaenda kulala na barafu kwa sababu alikuwa kila wakati akiupata anamwekea pale.
Staili zote apewe maua yake.
Uguse huo. Kama hajaugusa yeye anapita nayo, yule anacheza rafu. Kila anavyonani amefanya vizuri, anatani kulia kaja kivyo vyote. Mpira tumeona burudani, lakini wachezaji pia wamecheza kwa presha kubwa. Walikuwa hawataki kutuangusha. Wao wanajua kwamba hawa mashabiki tumewaangusha. Kwa hiyo hawakutaka tena tuwaangushe. Wanachotaka watupatie pointi tatu. Mungu amejalia tumepata pointi tatu, tumetimiza alama 7. Tunamwombea dua nani jirani yetu akosee huko, basi awe yeye sasa abaki na pointi zake 4, atake sasa pointi tatu zingine akazichukue kwa Niger nyumbani kwake. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu Niger akifungwa nyumbani kwake yeye ndo anakuwa kashika mkia. Sasa mimi sidhani hata shule anayoshika mkia mzazi hawezi kukubali mwanawe ashike mkia. We mwenyewe ukisoma ukubali kushika mkia, kila mtu akubali, ampe kwa nini? Kwa hiyo ataenda kupambana kwake. Kwa hiyo hii leo, ushindi wa leo umetupa taswira nzuri ya sisi kufuzu AFCON. Ndio maana leo unamuona Jimmy Kindoki amefurahi, mwalimu Yanga amefurahi, pasi milioni, na mimi MZARAMO tumefurahi watu wote, lakini sio mie tu, wako kibao wamefurahi.
Na wewe umefurahi.
Ndugu yangu Mau Kigamboni sasa kanipigia simu sasa hivi, naye amefurahi, ana furaha kubwa. Alikuwa kijijini amekosa, amekuja. Lakini tukija kwenye Zanzibar, Jabu Hamisi Engineer sasa hivi anafanya party kwa ajili ya hii.
Pigwa moja Uganda.
Na hapo sasa hivi unamuona Shaksi anavalia Mganda kashapigwa moja tayari. Hii ni furaha kwetu. Umeona washanidokeza hapa, kashapigwa moja. Hii ni furaha kwetu. Tunaamini kabisa tushikie. Huyu anatakiwa akwame pale ili akazitafute tatu kutufikia 7 nyumbani kwa Niger. Na kama ninavyosema, Niger kushika mkia hawezi kukubali, na sio timu mbaya. Umemuona Adebayo kaingia mwisho mwisho akaanza kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo Watanzania nawaambia kabisa, yes, aje Simba. Ukienda Uarabuni unaharibikiwa. Sasa ile laana Simba inakutaka timu kubwa hivi.
Unamtaka.
Na sie nao tunakwenda nao na wakati. Unaweza tukawa tunakuhitaji ndio ulikuwa na riziki yako, alafu baadaye tukakuona Simba sasa hivi ishabadilika. Wewe tena sio riziki ya Simba wewe. Hatuwezi kuungana na wewe, tunatafuta watu wa zaidi yako.
Lakini kwa namna alivyocheza uone anaweza kawasaidia. 10 alizopewa.
Dakika 5 hakupewa 10 bwana. Amepewa dakika 5 au na za nyongeza zimechezwa zile 5, si umeona mara huku mtu kaanguka kafanyaje? Amejitahidi actually, lakini mchezaji mzuri anaanza kikosi cha kwanza na akiingia cha pili anakuja kumaliza.
Piga bomba moja pale.
Kwa hiyo
Kwa sasa hivi nafasi ya Simba uone anayo.
Simba sasa hivi inakuja hatari, unaambiwa bahari akidondoka mchezaji hapa inakatika. Sasa unadhania inakatika yule atakata hiyo?
Hawezi kukata bahari.
Sasa hawezi. Kwa hiyo sisi tunachosema tu tumefurahi wa Tanzania. Mashabiki wametuangusha, baadhi hawakuja, lakini tuwashukuru sana hawa waliokuja, wasingekuja hivi, lakini wamekuja, wametosha kuhamasisha.
Wamekuja na jezi zao, wamekuja wametuonyesha upendo kwamba bado wana timu ya Tanzania. Kwa hiyo tunawaambia wale wote waliokuwa nyumbani, ushindi unapendwa. Tunaamini wanataka ushindi, lakini wanajua kwamba Tanzania itarudi kule kule kwenye kichwa cha mwandazimu. Hapana, huko wapotee. Tanzania sasa hivi ina wachezaji wazuri, naona nyota wapya wamekuja. Wamemuona leo Luis Miquissone mpya. Wanafanya kazi, kuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi nashukuru tu, tumeshinda vizuri. Nimpongeze Rais Karia, lakini nimpongeze mama kwa hamasa yake. Naamini wamepewa leo goli moja kaahidi milioni 10. Nimesikia nyepesi nyepesi Jimmy Kindoki kaniambia mama kaahidi. Kwa hiyo mama hana baya kwenye michezo, yani hata ifanya sasa. Kama mama anaisupport Taifa Stars, weka njuu yangu unafanya nini? Kwa hiyo lazima tupambane na sisi tuisupport, tujue. Naamini kabisa na mama atatoa ndege watu waende, kama itampendeza na mashabiki tunahitaji kwenda, basi akitoa na sisi twende, tuhakikishe timu yetu sisi inafanya vizuri. Waliokwenda kina Jimmy Kindoki wanajua kule kuna ubadhirifu sana wa mashabiki, lakini Watanzania sisi tunakuaga hata tukiwa 200 au 100 tu au 50 tunatosha. Tunaenda kuwatia changamoto kidogo, mwisho wa siku tunapata matokeo.
Shukrani.
Asante.